Ukitaja moja wa wasanii ambao wamefanya makubwa sana kwenye maisha ni pamoja na Shilole. Ametokea mbali sana, haikuwa rahisi kufika hapo ambapo amefika hivi sasa. Mapambano yake, namna alikotoka, kwa kweli ni balaa tupu yani. Kwa kweli simulizi yake ni ngumu sana sana, lakini alipambana. Kaja jijini Dar es Salaam, kafight, kaanzia kwenye filamu kule, kaenda kwenye muziki, baadaye kaanza kujihusisha na masuala ya ujasiriamali, kafungua mgahawa. Napozungumza sasa hivi Shilole ni miongoni kati ya wasanii wa kike ambao wana pesa kiukweli, kwa sababu ana biashara zake, lakini pia ni balozi wa makampuni makubwa mengi sana, na amekuwa akipata deals nyingi sana mara kadhaa, kila mara kwa mara na sign deal mpya. Sasa bwana Shilole ameamua kushare picha zake za zamani, ambapo kwa kweli alikuwa bado kwenye mapambano ya kutafuta ugali ambao utamfanya akae vizuri na yeye aweze kufurahi. Wakati anajitafuta kipindi hicho bwana, alikuwa ni mtu fulani hivi wa hatari sana, sister du mmoja matata sana. Of course ni picha fulani hivi ambazo ni za kitambo, naita TBT fulani hivi ambazo da ni balaa tupo, na nikasema sio vibaya siku ya leo ya Alhamis ni share na wewe kule ambako alikotoka, kwa sababu yeye mwenyewe ameamua kutusanua kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa amepost hizi picha ambazo zinapita hapo naziona na kuandika hivi: nikiwa hivi sikuwa naijua kesho yangu, sikuwahi jua nitakuwa Shishi wa leo, mwenye Shishi Food, mwenye watu wengi nyuma yangu, mwenye uthubutu wa mengi sana na mchango katika jamii na serikali yangu. Nilikuwa ninatumaini tu kuwa siku moja mambo yatakuwa sawa. Nikiangalia leo yangu na baki na mshangaa sana Mungu, alhamdulillah kwa kila kitu. Kama kuna mtu amekata tamaa, hana tumaini, basi asimame, afute vumbi, asonge mbele. Kila kitu kinawezekana ukijipa muda wa subra na kupambana. Mungu akisema ndio, haijalishi wewe ni nani au unapita wapi, ila hakuna wa kusema hapana. Ameandika Shilole akiweka na emoji za kushukuru. Watu mbalimbali wamefika pale kucomment pia kwa safari yake ya maisha. Auntie Ezekiel ameandikwa, damkwe rudi hivi please. Yani wataka arudi kwenye muonekano wa hizo picha, alikuwa ni modo. Unajua Shilole unamwona sasa hivi alivyokuwa chibonge. So auntie anamwambia rudi hivyo. Umeona? So Shilole akamwambia, kwa sasa haiwezekani, nina pesa, mwanzo nilikuwa maskini. Kwa hiyo kalizika freshi kabisa. Sasa wadau wengine nakuja kumwambia, weka puto, tupo pamoja nawe. Tunajua tena kuna huduma ya kwenda kuweka puto kule, mambo ni moto kweli kweli. Huyu hapa Musa Kitare anasema rudi huku. Huyu akaja akamwambia mpe namba ya Mloganzila au Peter Mse. Kule kule tunarudi kwenye puto. Huyu hapa anasema da, kwa kweli dada umepitia safari ndefu sana. Ningesema huyu ndo official Shishi jamani, tunamtaka arudi. Ningesema hapa ulikuwa mzuri sana, mwili wa kazi. Huyu hapa anasema sasa ungerudi huku ingekuwa poa sana. Asante, hakika nami nimeshasema sikati tamaa, hata wakatisha tamaa wenyewe watakaa chini, maana sitawasikiliza. Asante Shilole, nitakuja siku moja kukupa ushuhuda. Hongera sana bana, maisha ni safari, Mungu aendelee kukubariki. Ila ulikuwa pisi sana, da, hatari. MC Mrope anasema asante sana kwa kutupa moyo, amen. Uko sahihi dada yangu, ulikuwa mzuri kweli. Mdau mwingine huyu ungesema umepambana sana, hakika wewe ni dada wa mfano, hard worker. Huyu mwingine anasema hakika dada, Mungu kakutoa mbali sana, na ikawa na emoji za kushukuru. Amina dada, umenipa somo kubwa sana, wacha nifute machozi nipambane. Amen, nakukubali sana na nakuelewa vizuri mdogo wangu mzuri, wewe mfano wa kuigwa, ni role model wa wengi, nina uhakika. Haya, namaliza na huyu hapa anasema kabisa, mimi hapa najipa matumaini, hiyo siku moja nitakuwa na grocery moja kubwa sana. Haya, hayo ni baadhi ya maoni ya wadau ambao wamefurahia posti ya Shishi kupitia picha ambazo ameziposti akionyesha maisha yake ya nyuma huko, lakini sasa hivi mambo yamebadilika, pesa anayo, anaingiza pesa vizuri, watoto wanakula, anasomesha, anafanya mambo yake binafsi, analizika na kile ambacho anakipata kwa sababu ni kikubwa, sio kidogo. Maisha safi. Nini kimebaki sasa zaidi ya kufurahi na kuenjoy na kumwabudu Mwenyezi Mungu? Bwana, subscribe, lakini pia na wewe hakikisha unapambana kila siku ili ufikie ndoto yako, maisha yawe safi kabisa, au sio? Msasa kisasa zaidi.